Katika maisha tunahitaji mafanikio. Yawezekana yakawa mafanikio ya kiuchumi, ya kiroho, hata ya kijamii pia. Na kuna namna fulani ambayo inaweza ikatokea katika mwendelezo wa kupata mafanikio katika maisha yetu na tusijue kwamba inatufikisha katika mafanikio yetu. Ningependa leo tujifunze kitu kimoja kufikia mafanikio yetu. Katika kitabu cha Mwanzo 41 fungu la 41 nasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Tunaona Yusufu anafanikiwa, anakuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Je, mafanikio ya Yusufu yametokea hivi hivi? Hapana. Tunaona Yusufu anaingia katika nchi ya Misri baada ya kukataliwa na ndugu zake. Kumbe alikataliwa nyumbani ili aje afanikiwe huku. Katika mafanikio yako yawezekana ukakataliwa na watu na ndugu na marafiki wakakukataa. Yawezekana hapo kazini bosi akakukataa. Yawezekana pale ambapo unahudumu wakakukataa. Kumbe wao kukukataa wanakutengenezea njia ya wewe kufanikiwa. Yawezekana kufukuzwa kazi leo kuna kuandaa wewe kuwa bosi na kampuni ukamiliki mwenyewe. Yawezekana kukataliwa leo na mchumba ndio kuna kuandaa kuwa mme au mke bora. Kumbe kukataliwa na watu hakukufanyi usifanikiwe. Waswahili wanasema ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo. Usiogope pale unapokataliwa na watu, inawezekana ndipo wanapotengeneza njia ya mafanikio yako. Kumbuka, kukataliwa na watu hakukufanyi ukataliwe na Mungu. Lakini pia kupendwa na Mungu hakukufanyi upendwe na kila mtu. Unapokataliwa leo, bado Mungu hajakukataa.